Hapa na wataalamu wetu, watu wa DAWASA, nadhani wote mnaelewa lengo la mkutano huu ni kuongelea project ya bwawa la Kidunda, si ndio? Nawashukuru sana vile ambavyo wameweza kutaka kukutana nanyi, watu ambao ndo mko moja kwa moja kwa wananchi, lakini pia na watu ambao waheshimiwa madiwani, watu ambao wanafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi, wanawakilisha wananchi. Watu wa mradi huu wamekuwa watu wema sana. Miradi mingine huwa mnashangaa tu imekuja kuimplementiwa pale, yani hamuelewi chochote na uruhusiwi kuhoji chochote, ndio imeshamalizika hiyo. Lakini huu umekuwa tofauti sana, nami napenda niwapongeze na niwashukuru sana. Mmehakikisha mtapita, mmeanzia ngazi ya mkoa, ya wilaya, mkaja mkaongea na baraza la madiwani. Sasa mmekuja hapa na watu wangu wa vijiji na mpaka watu wa vitongoji, wote tuko hapa, viongozi wote tuko hapa. Natamani sana mradi huu uanze, una manufaa makubwa sana. Hivyo naomba basi sisi viongozi tukitoka hapa tukaenda kule chini kwa wananchi wetu, tutoe elimu iliyo bora, lakini tuhakikishe hakuna kitu kitachelewesha mradi.
Sapoti ambayo naipata kutoka kwa viongozi wote itafanya mradi huu uwe mradi ambao utafanyika vizuri sana. Ninaamini kandarasi pia akiona hii sapoti ambayo tunapata kutoka kwa viongozi ataharakisha utekelezaji wa mradi na mradi utaisha ndani ya muda ambao serikali imepanga ufanyike. Mradi huu ni mradi wa miezi 36. Kwa hiyo ni mradi ambao unafanyika kwa muda mfupi, lakini wafaidika wakubwa ni sisi wenyewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili bwawa linachukua takriban kilomita za mraba 6,600. Ile eneo lote tukishajenga litakuwa limefurika na maji, na litakapojaa lita bilioni 190, maana yake itatuchukua takriban miaka 30 kabla hatujaanza kuondoa tope. Yaani ile awamu ya kuondoa tope, kwamba sasa bwawa lina tope kulingana na mkusanyiko wa tope ambao umekadiriwa ni miaka 30, kwamba sasa lina tope inabidi tufungulie maji tuondoe tope. Lakini ni kwamba bwawa likijaa lita bilioni 190, kile kipindi chote cha mwezi wa 9 mpaka wa 11 litakuwa linatiririsha maji. Sasa tafsiri yake ni nini? Litatiririsha maji sawa, yataenda Dar es Salaam, watu watatumia majumbani kupitia mitambo ya DAWASA. Lakini kuna wananchi ambao walikuwa wanafanya kilimo kwenye maeneo yale. Kwa ikifika mwezi wa 9 wa 11 kilimo hakifanyiki. Tunaanza kugombania yale maji na Wami Ruvu pamoja na DAWASA na mamlaka nyingine za maji. Lakini kama mto utakuwa unatiririsha maji mwaka mzima, maana yake eneo lote kando kando ya mto, hata zile nje ya mita 60 ambazo kisheria wananchi watakapo wafanye shughuli zao za kilimo, litakuwa lina unyevunyevu. Kwa hata anayelima nje ya mita 60 ataendelea kulima mwaka mzima. Kwa hiyo si faida tu kwa maana ya maji ya kutumia majumbani, lakini hata faida za kiuchumi.
Kiukweli mimi binafsi nimefurahika na nimefarijika sana kufika kwenye mkutano huu wa leo ambao umetupa elimu ya kutosha kwa mradi wetu huu wa bwawa la Kidunda ukisimamiwa na hao DAWASA. Ni mara yangu ya kwanza kusikia kwa sababu sijawahi kusikia kitu kama hiki.
Mengi tulikuwa hatuyafahamu, lakini tumeyafahamu. Kikao kimeenda vizuri, tumewaelewa viongozi wa DAWASA, tumewaelewa viongozi, mkuu wa wilaya, tumeongea vizuri, tumepanga vizuri. Tunaamini tutaenda kuwaelewesha wananchi wetu.
Lakini mbali na kupata ajira, tutapata umeme katika vijiji vya jirani na sehemu mbalimbali.
Kwanza nipongeze Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kutokana na huu mradi wa mkakati ambao unaanza kutarajiwa kuanza tarehe 18 mwezi wa 6 2023 kwenye kijiji cha Kidunda.
Tumepata mradi, tushukuru, tuulinde na tuutunze.